Naam, uhali gani msikilizaji na mfuatiliaji wetu wa simulizi ya Usinihukumu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Edmund Gaspar Shekbaha, na mimi msimuliaji wako naitwa Rashid Hussein Mniga. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Usinihukumu. Lakini ningependa kukumbusha sehemu ya pili tulishia pale ambapo baba baada ya kushtuka usingizini na kumuona mwanae yupo karibu yake. Naam, karibu rasmi katika sehemu ya tatu ya simulizi ya Usinihukumu. Baada ya baba kufumbua macho na kuniona, alipepesa macho huku na huku kama ilivyo kawaida ya mwanadamu amkapo kutoka usingizini. Aliniuliza, "Mbona umerudi kibaruani mapema?" Niliinua uso wangu kisha nikamwangalia na kumjibu, "Kwa leo sijisikii kwenda kibaruani." Baba alijisogeza na kukaa kwa umakini. "Unaumwa au ni kitendo cha kukupiga kofi ndiyo kimekukosesha amani?" Nilinama na kujikuna kichwa kisha nikainua tena sura yangu na kumjibu, "Hapana baba, siumwi, ila nisamehe kwa kukutusi tena mbele za watu." Baba aliinuka na kunishika kichwa na kuniambia, "Mwanangu, nilisha kusamehe, huwa na amani moyoni mwako." Nilimshukuru sana baba kwa msamaha wake. "Asante baba kwa kunisamehe." "Toa shaka mwanangu." Baba akarudi kwenye kiti chake. Baba alizidi kuniangalia kwa makini, ikionyesha kuwa hakuridhika na hali nilonayo, kwa sababu mtoto kwa mzazi huwa ni mtoto, hata kama awe na mvi, atabaki kuwa mtoto. Baba alizidi kunidadisi kwa sauti ya upole juu ya hali yangu, mithili ya mtoto mchanga anayebembelezwa kunywa uji. "Mwanangu, naomba kama kuna kitu kimekukwaza, naomba uniambie." Nilimwangalia baba kisha nikasimama na kuelekea ndani. Baada ya sekunde chache kufika sebuleni, nilisikia sauti ya baba akikohoa akija nilipo. Baba alipofika karibu yangu, nikainuka na kuelekea uani. Baba aliniita lakini nikajifanya kama sijamsikia. Nilikwenda kukaa kwenye kipembe cha nyumba na kujikuta machozi yakinitoka kila nikikumbuka maneno ya yule kichaa. Kumbe baba alikuwa amesimama mlangoni akiniangalia. Mara nilisikia sauti ya mama kwa nje ya ua ikitoa shukurani. "Asante kwa msaada wako." Niliitika na kuelekea alipo mama. Kumbe nyuma yangu baba alikuwa ananifata. Nilipofika nje, nilimkuta yule kichaa akimpa mama yangu vifurushi. Baada ya baba kufika, yule kichaa alikimbia mbio hadi mimi na mama tulishangaa. Mama alimuuliza baba, "Kwa nini huyu kijana kila akikuona huwa anakukimbia?" Baba alimwangalia mama kama mtu mwenye kumkejeli, kisha akamjibu, "Toka lini mwanadamu akawa na urafiki na nyuki ingawa anatupatia asali?" Mama alikunja sura kisha akamuuliza baba, "Unamaanisha nini?" Baba aligeuka na kuelekea ndani. Mimi na mama tulibaki tumebutwaa kama tumepigwa shoti ya umeme. Niliamua kubeba vile vifurushi alivyokuja navyo mama kutoka sokoni na kuingia navyo ndani. Baada ya mimi na mama kuingia ndani, nilipeleka baadhi ya vitu kwenye friji. Nilimuita mama kwa sauti, naye aliitika. Nilimfuata mama jikoni na kumwomba samahani kwa kumfuata kule jikoni. Mama alinijibu, "Bila samahani mwanangu, una shida gani?" Nilisita kidogo, kisha niliangalia chini kwa kufikiria wapi nianzie kuuliza. Mama aliuliza, "Vipi, njaa inauma?"
Nilimjibu, hapana mama, sina njaa, ila ubongo wangu na fikra zangu zinasumbuliwa na njaa, na sijui kama nitapata chakula cha kuridhisha na kushibisha. Mama aliangalia kwa makini kisha akanisogelea. Mbona sikuelewi mwanangu? Sura yangu ilianza kusinyaa kama mwambageu, kisha nikamwangalia kwa macho ya kujiamini. Hivi mama, yule kijana kichaa uliyekuja naye mnafahamiana? Mama alitabasamu kisha akacheka kwa kicheko cha chini kama mtu anayejiuliza. Kisha akanambia, mwanangu, yule kijana mwenzio ambaye... Kabla ya mama hajamalizia kunisimulia, baba alimuita. Naam. Na hapa tumefika tamati ya sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Usinihukumu. Hivyo tufuatane mimi na wewe hatua moja baada ya nyingine kwenda kusikiliza sehemu ya 4 ya simulizi yetu pendwa ya Usinihukumu. Napenda kukukumbusha mtunzi na mwandishi wa simulizi ya Usinihukumu anaitwa Edmund Gaspar Sheikh Baha, na mimi msimuliaji wako naitwa Rashidi Hussein Mniga. Tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Mr. Vision. Lakini msimuliaji wako anapatikana Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Nivo. I am Nivo. Tukutane sehemu ya 4.